Mkuu wa Wilaya ya Busega Anna Gidarya ametoa taarifa hiyo kwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda wakati akipokea mradi wa madarasa mawili uliotekelezwa na TANAPA yakiwemo madawati 250 kwa ajili ya shule 7 za msingi.
Nilikuja katika mazingira haya, tuwaache kuwaambia watoto wasifaulu. Mwaka jana shule hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watoto wa darasa la saba wote waliambizana eti wasifaulu. Wazazi hawataki usumbufu. Ndugu zangu wazazi, elimu ni haki ya mtoto. Waacheni watoto wasome. Serikali ya Mama Samia iko kazini. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana hiyo basi, pamoja na hayo na ile mikakati yao ilifeli. Watoto walifaulu hapa Kijereshi, tulipata watoto 246 kwa shule ya sekondari kwa kidato cha kwanza.
Mkuu wa Hifadhi ya Serengeti Moronda B Maronda anatoa taarifa ya mradi huo huku akisisitiza kutunzwa.
Kazi ya kuhakikisha pia na madawati nayo yanapatikana kwa wakati. Lengo la mradi huu ni kuhakikisha inapunguza upungufu. Naamini kwamba katika mchango huu itakuwa imefanya vizuri na kuhakikisha kwamba mradi unatumika kama ulivyokusudiwa. Lakini pia labda nitoe rai kwamba pamoja kwamba tunakabidhi mradi katika siku ya leo, tunahitaji kuweza kuangalia kwamba unatunzwa vizuri na utunzaji wa mazingira ukae vizuri. Haitapendeza ukirudi baada ya mwezi mmoja unafika unakuta kuta zimechafuliwa.
Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda anapokea madarasa hayo na madawati.
Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana ndugu zangu wa TANAPA pamoja na wadau mbalimbali KfW pamoja na Frankfurt kwa zawadi kubwa hii katika mkoa wetu umeitoa. Najua leo nina kazi kubwa ya kufanya, lakini kwa madarasa haya ambayo yamegharimu zaidi ya milioni 60, lakini pia mmetoa madawati zaidi ya 250 ambayo tayari tumeshakubaliana wapi tunaenda kukabidhi. Nichukue nafasi kuwashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Naomba niwahakikishie madarasa haya tunaenda kuyatumia vizuri katika kuongeza ufaulu wa watoto wetu.
Mradi wa madarasa mawili na madawati 250 yaliyokabidhiwa wilayani Busega yamegharimu kiasi cha shilingi milioni 105. Samira Yusuf.